Bidada amevalia shela, ni dhahiri kabisa ametoka kufunga ndoa. Sasa anafika anasema, Mungu, nashukuru sana kwa hii siku ya leo kwa sababu ni siku ambayo nilisubiri kwenye maisha yangu kwa muda mrefu. Lakini je, yuko wapi mume wangu? Mbona nimefunga ndoa afu hakuna mume wangu? Anastuka kutoka usingizini. Kumbe ilikuwa ni ndoto kudadadeki. Nilikuwa nishapata mume wangu na nilikuwa nasikia mume wangu anakuja nimuone ni nani. Alisikia miguu ya mwanaume anakuja baada ya kujiona amevaa shela amesharudishwa ndani ya mjengo, lakini hakupata nafasi ya kumuona kabisa mwanaume atakayemuona, yani maono ya kumfunua sura mwanaume atakayemuona. Alijilaumu, anagongewa mlango na mwenye nyumba, anamwambia kodi, anadaiwa kodi. Binti anakwepa kwepa. Binti ikabidi aanze kutubu kwa mwenye nyumba, nitakupa kesho, nitakupa kesho kutwa, naomba univumilie, unipe nafasi. Baada ya hapo binti ikabidi amuombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena. Anaianza siku nyingine japo kichwani ana maseke kibao, anadaiwa kodi, ametafuta ajira kwa muda mrefu hapati, basi aondoke leo akajaribu kupambana aone labda huenda akapata ajira. Imefika jioni baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, ila pia anarudi anasema kuna sehemu amepata kazi, lakini huyo mwajiri alimwambia achanue mapaja wale mzigo ndo ataweza kuipata hiyo ajira. Binti akaona kukiponza kitobo kwa ajili ya kazi ni ngumu, amekaza. Mwenzie anamwambia yani umechanganyikiwa, yani hivi tu cha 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 moko ili hapo tayari unapewa kazi, umeona ni kazi ngumu, si ndio? Binti anasema mwili wangu haupo kwa ajili ya hivyo. Sasa kazi natafuta mimi, kwa nini nijidhalilishe? Sasa kuna haja gani ya mimi kuitafuta hiyo kazi? Hizo kazi za kujidhalilisha si ni bora zenyewe ndo zinifuate mimi? Binti amekaza, hawezi kutumika kwa jina la kazi. Sasa kunako nyumba moja hivi ya kishua, kuna bidada mtumishi wa ndani, huyu ni mdada wa kazi, anaitwa na bosi. Anapofika kwa bosi, ndio bosi, na kusikiliza bosi, nifanye kitu gani? Anaambiwa chukua hiyo karatasi mezani. Kufungua kusoma, amefukuzwa kazi. Anapiga magoti, anaomba msamaha, asaidiwe, asifukuzwe kazi, anahitaji sana kazi. Bosi anamwambia siwezi kurudia maneno yangu, ukishaandikiwa barua maana yake imeisha. Tungekuwa tuna nafasi ya kukwambia uombe msamaha, basi ingelikuwa labda ungeambiwa tu kwa maneno. Bidada hakuwa na namna, bosi amelibeba begi ameondoka, na kaacha maagizo kwa kijana wake ahakikishe atakaporudi asimkute binti akiwa humu ndani. Bidada akabaki anamlaumu huyu mpishi na kumwambia, wewe ndio uliyeniponza. Uliniambia kama ningekubali kulala naye ingenipa nafasi ya mimi kuendelea kubaki hapa kila siku. Ona nimelala naye alafu ananifukuza. Jamaa anasema sio makosa yangu, hata yeye aliniambia kuwa endapo kama akikupata atakuthamini. Ikawa imeisha. Ametoa utamu akiamini atailinda kazi, hatimaye amefukuzwa kwa kigezo cha kutoa huo huo utamu. Mambo ni mengi, muda ni mchache, anatafutwa mfanyakazi mwingine, maana alokuwepo tayari ameshafukuzwa kazi. Awe ni mtu wa kusafisha hii nyumba pamoja na kufanya majukumu ya ubeki tatu, maana mpishi ni huyu mwamba yupo. Huku bidada akiwa anajiandaa aende tena leo akapambane. Mamake anampigia simu anamwambia, mwanangu, miaka mingi toka uondoke huko mjini Nigeria, Lagos huko, unakula bata mwanangu. Mwanangu, huwezi kufikiria hata kuhusu kuolewa. Kila siku nasubiri nione utaleta mchumba, lakini wapi? Unazidi kuzeeka, utakuja kuzeeka. Unahisi ni nani ambaye anaweza akaja kukutaka endapo kama utazeeka? Binti anamwambia mama, sawa mama, nimekuelewa, lakini ni swala la kuomba Mungu. Binti anamuomba Mungu, Mwenyezi Mungu, nipe na mimi mwanaume wangu ili niache kusemwa semwa na mama yangu hivi ninavyosemwa, maana niko mdomoni kwake kila sekunde, kisa mume, kisa mume. Binti anabeba makadubwasha yake, inabidi aondoke aende akafosi kazi. Amefika hapa anakuta wameandika tangazo, wanatafuta mtu wa kazi, lakini ni kwa ajili ya kusafisha humu ndani. Binti amesoma, kazi anayoitafuta sio hizi kazi za ndani, anatafuta kazi ajiliwe ofisini, akae viti, anazunguka, anapigwa na AC tena wakamwambia aje fanya kazi za kusafisha ndani, anaona sio kweli. Simu yake inaita, akaacha dokumenti zake hapa, akapokea simu, ni mama yake, alikuwa anamwambia mambo kibao kuhusu wanaume, hajapeleka lawama ni nyingi kweli za familia. Binti anavyomsikiliza mama yake huku anasogea pembeni, akasahau ameacha hapa hizi dokumenti zake. Mchizi ametoka nje anakuta kuna dokumenti hapa. Alivyoziangalia akaona, he, hizi ni za nani? Si akaingia nazo ndani. Bosi wake akaziona, vipi hizi vipi? Nimezikuta hapo nje ya geti sijajua. Bosi akazikagua akasema ni original lakini zinaonekana. Yes, unahisi zinaweza zikawa zimesahaulika au ameacha ili tumpigie? Mimi sijui.
Bidada amerudi nyumbani kama kawaida, mambo ni mengi, muda ni mchache. Anakumbuka kuwa zile dokumenti zake kuna sehemu itakuwa amezisahau, sio pale kwenye ile nyumba alipoweka muda ule anapokea simu. Muda si mrefu anapigiwa simu. Bidada kuipokea simu anaambiwa tumeziona dokumenti zako ulikuwa umeziacha hapa na tunataka tukwambie tunakupa ofa ya kazi. Kwa hiyo ni vyema kesho uje tuzungumze. Binti akaona we, Mungu amejibu maombi. Niliacha bahati mbaya lakini hatimaye kama Mungu ametenda. Binti akafika mpaka hapa, alikuwa anahisi lakini ndo penyewe. Alipofika akajitambulisha, akaambiwa wewe ndo Adora. Binti akasema yes, mimi naitwa Adora. Basi ingia ndani. Binti akaingizwa ndani ili akakutane na bosi. Binti anavyoingia humu ndani anaona mbona kama hii nyumba ninaifahamu. Kwenye ndoto mwanzo wa movie, binti akiwa amevaa shela, ameolewa, ndoto ilionyesha yuko kwenye hii nyumba. Leo analetwa hapa kwa ajili ya kuja kuajiriwa. Alishindwa kuikumbuka ndoto yake kwa haraka haraka kama aliona hii nyumba kwenye ndoto, lakini alibaki na wenge kama hii nyumba alishawahi kuiona, ila akasahau ni aliiona wapi. Muda si mrefu bosi akafika, na bosi alivyofika akamwambia binti, tumeangalia dokumenti zako na tumeona unafaa sana, umesoma, una elimu nzuri sana. Binti ndiyo. Binti akajua ajira anayopewa ndo zile za viti virefu, anaambiwa ajira iliyokuwepo hapa ni kusafisha humu ndani. Binti akasema we, mimi siwezi kusafisha kabisa, hiyo kazi mimi siwezi kufanya. Kazi gani hizo? Niwe beki tatu, mimi nimesoma ili niwe beki tatu. Akatajiwa dau la hela nene hilo. Binti akaona huu mkonja mnene siwezi kuuacha, sawa, nitakubali, nitafanya. Binti anakuja kufanya kazi kama mtumishi humu ndani, kwa maana yeye kazi yake ni kusafisha, ila mpishi ni huyu mwamba. So binti atapambana na masuala ya usafi kuhakikisha nyumba ni safi. Akapelekwa mpaka jikoni, akaoneshwa jiko, sehemu za chumba anazotakiwa awe anasafisha. Binti akaanza kazi yake taratibu kama namna ambavyo yeye amepewa mkataba wake unavyosema, ili aokote maokoto yake akamsaidie. Akiwa chumbani kwa bosi anatandika kitanda, bosi kaja, anavyomtizama, anamtizama kwenye namna kama anataka kumtamani hivi. Binti namna ambavyo anamtizama huyu bosi, kuna namna kama anakuwa kama amuelewelewi, lakini inabidi akomae aendelee kufanya kazi. Muda wote yuko na huyu mpishi huku jikoni, ndo swaiba wake, maana mpishi mwenzie usafi. Kwa hiyo akiwa anapika, anayesafisha na kuosha vyombo si ni huyo? Kwa wote wako jikoni tu muda wote, wanazoeana, wanazungumza, mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa leo binti akiwa anaondoka nyumbani, mara bosi anakutana naye hapa, anamwambia hey, ndo unaondoka sasa hivi? Mbona muda umeenda sana? Vipi, taxi imefika hapo kukuchukua? Binti anasema haina taxi hiyo, huwa tunakanyaga. We hapana, hebu nige namba yako, nataka nikuingizie pesa ambayo itakwenda kusaidia usafiri. Ama bosi sija, nimeomba mimi. Binti ikabidi atie akaunti namba yake hapo, bosi akatia mpunga ambao utakuwa unamsaidia binti usafiri, binti asitembee kwa miguu. Sasa leo kulivyokucha, mchizi akamfuata binti na akaja kumwambia, mimi nina jambo napaswa nikwambie. Bosi wangu amekupenda sana na anatamani sana uwe na mahusiano naye, na endapo kama utakubali kuwa na mahusiano naye, mshahara utaongezeka, na si mshahara tu, ujue utapata ofa nyingi na atakubadilishia maisha kabisa, utakuwa na maisha makubwa. Ngoja nikwambie usichokijua. Maana binti alikuwa anaonekana kama anataka kubisha, mimi nimekuja kufanya kazi hapa, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kwani najiuza sijui nini. Akamwambia sikia, acha kutumia nguvu kubwa, mshahara unaolipwa ni mdogo. Wenzako waliokubali kulala naye wanaishi maisha makubwa, wanaendesha magari, wamepewa na majumba. Wewe hutaki kupewa jumba lako? Hutaki kupewa gari yako? Unaweza ukaishi maisha makubwa zaidi ya hayo. Kwa hiyo wewe kubali tu. Binti akasema mimi maisha yangu yote bora nife, lakini hiyo ya kulala na bosi sifanyi. Mimi sijiuzi hapa, mimi nimekuja kufanya kazi, mshahara wangu nitakaopata hata kama ni kidogo utanitosha, sina shida kabisa na hizo mambo za kuniambia mimi nijiuze sijui ndio iwe vipi. Binti anarudi nyumbani kwake, anakuta mlango umefungwa. Alofunga mlango ni nani? Ni baba mwenye nyumba. Amefunga, amechenji kitasa, funguo zake haziwezi kufungua. Si anadaiwa kodi, anasumbua kulipa kodi. Binti aliwaza akachekecha, akaona Mungu wangu, nafanya nini hapa? Na kule ametangaziwa dau alale na bosi ili atoboe, amechomoa. Ikabidi arudi kwa bosi. Mshahara, muda wa mshahara bado haujafika, ndo kwanza ana siku tatu kazini, nyumba imefungwa. Anarudi kuja kumwambiaje bosi ili bosi ampe pesa. Bosi akamwambia mimi ninachoweza kukusaidia ni kitu kimoja, kusema nikupe hela ukalipe kodi ni uongo, kwa sababu ndo una siku tatu hapa, ila kama inawezekana njoo uishi hapa, hicho mimi nitakuruhusu wewe, njoo ukae hapa baridi, utakuwa unakaa hapa, tutakuwa tunakomaa hapa hapa. Binti akaona Sasa anafanyaje? Asingeweza kurudi kwake, ikabidi aje akae hapa hapa. Binti akiwa amepewa chumba kwa ajili ya kuhifadhiwa leo, maana kurudi kwake imeshakuwa kipengele. Usiku akiwa ndani anamfuata yule mpishi. Mpishi anakuja kuleta ombi la bosi, anamwambia binti, ona namna gani bosi anakutaka, ona unavyofeli sasa. Ina maana kama ungemkubalia bosi leo usingekuwa na hiki kipengele ambacho kinakutesa hapa. Ni bora ungemkubalia tu, atakubadilishia maisha ujue. Utapata nyumba, utapata gari, hautakuwa unahangaika kodi. Binti akasema potelea pote, nitapambana na sitofanya hivyo wewe unavyotaka. Binti akasepa. Mwamba akaona sasa mchizi anarudi anakuja kutafakari maneno ya yule binti. Yaani anafikiria kana kwamba binti anaanza kumfikirisha mshikaji yani. Sasa sielewi huyu na yeye anamtaka binti au anamtongozea bosi, mimi sielewi kabisa. Labda kuna mchezo unaendelea humu ndani ambao mimi na wewe hatujaujua. Binti akapiga goti akamwomba Mwenyezi Mungu amsaidie. Hizi hekaheka na hizi fezea zinazomfuata zisiende njia yake kabisa, kwa sababu yeye anamtumaini Mungu. Kwa nini anaishiwa mpaka kodi? Kwa nini anafeli hivi mpaka anakuja kuomba hifadhi kwa watu? Watu wenyewe ndo hawa wanamletea tamaa. Kwa nini inakuwa hivi? Jamaa anataka kuja chumbani kwa huyu binti, mara anasikia binti anaomba. Yaani anaona kumbe binti ni mwana maombi. Mchizi anatabasamu. Sasa kulivyokucha asubuhi, mwamba akakutana na binti, wakawa wanapiga story. Si unajua wote mkiwa wafanyakazi ndani mnakuwa karibu karibu, mnakuwa kama mnamteta bosi, lakini mchizi akomi kumtengenezea mazingira mshikaji wake, yani bosi ambaye wamekaa naye muda mrefu, amekuwa kama washikaji. Leo binti akiwa anafanya usafi bwana we, bosi sikaja akamtekenya, yani kamtekenya kwenye ile kuwa we akina dada mnaelewa hiyo jinsi ilivyo, ni hatari sana sana. Binti alimind bosi kinoma, akamwambia sikiliza nikwambie mzee wangu, wewe kweli ni bosi wangu na unanilipa mshahara, lakini kwenye mkataba niliosaini hakuna kipengele cha kutekenyana. Hii kutekenyana inaanzia wapi? Ni kifungu gani ambacho kilisema utakuwa unanitekenya? Wewe unanitekenya kama nani? Na unawezaje kunitekenya hivyo unashika shanga zangu wewe? Bosi, mbona adabu inakuwa ni ndogo? Alimind bosi mpaka bosi ikabidi awe mpole. Mpishi alisikia zogo linaendelea, alivyotokea hapa binti akabidi akausha asimdhalilishe bosi kwa mpishi, lakini mpishi amesikia binti namna gani ameleta noma kinoma noma. Ikafika muda wa kula chakula, wana wako mezani wanakula chakula, lakini binti amemind kinoma namna ambavyo alitekenywa. Hicho kitu kiukweli kimemuuma sana, na mpaka alienda kumwambia mpishi, anaona kabisa hiki kitu hajakipenda kabisa. Sasa leo binti akiwa amelala usiku akaota ndoto. Kuna ndoto aliyoiota, akaota ameshika ua na yuko ndani ya nyumba hiyo hiyo alokuwepo, maana amehamia sasa hivi yuko humu ndani. Akiwa amelishika ua huku amevalia shela, anamwambia Mwenyezi Mungu, asante kwa kunibariki ndoa, asante kwa kunipa mume, hakika nimepata mume. Muda si mrefu ngazi, kuna mtu anashuka ngazi anakuja. Binti anatamani kwenye ndoto amuone mume wake ni nani. Wa kwanza kufika ni yule bosi ambaye ndio mmiliki wa hii nyumba. Wa pili kuja ni yule mpishi mwenzie, yani yule mfanyakazi mwenzie. Wote wanasema olewa na mimi. Huyu anasema olewa na mimi nitakupa uhakika wa maisha. Binti anachanganyikiwa, mchague nani? Anapiga kelele, anashtuka kutoka usingizini. Mwanzo alitamani Mungu amuoneshe taswira ya mwanaume ambaye huenda ndo atakaye kuja kuwa mumewe, lakini leo kaoneshwa taswira, lakini kaletewa taswira za wanaume wawili ambao hao wanaume wawili wote anaishi nao ndani, na tayari mpaka sasa mwanaume mmoja anamtongozea mwanaume mwenzie kwa huyu binti. Binti anasema Mwenyezi Mungu, huu mtihani unaonipa mbona ni mtihani mgumu sana. Mwenyezi Mungu, nipe kuushinda huu mtihani. Mbona napitia kwenye hali ngumu sana? Mbona napitia kwenye wakati mgumu sana? Nitafanyeje ili niweze kufaulu? Mbona hii vita ni ngumu sana? Sabinti wakati akiwa anatafakari namna gani hizi ndoto zinamchanganya na anajaribu kuwatizama hawa watu ni mtu gani anamuona ni sahihi. Binti anamuona yule mpishi ndo mtu sahihi, lakini binti anasema kuolewa na mwanaume kama huyu mpumbavu asiyemjua Mungu huyo atanipeleka mimi kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa kishetani. Nachotakiwa kufanya, inatakiwa nimuingize kwenye ulimwengu wa Mungu, huenda anaweza akaja kuwa mwanaume sahihi. Binti anavutiwa sana na huyu kuliko yule bosi ambaye yule mwamba huwa anakuja kumpigia debe. Binti yuko bize anasoma Biblia, yule mfanyakazi mwenzie ameingia akamkuta binti akiwa anasoma Biblia. Anavutiwa sana kuona namna gani binti anasoma Biblia. Binti akaambiwa anaitwa na bosi. Binti akaambiwa anatakiwa aende chumbani kwa bosi akatandike kabla bosi hajarudi. Kumbe Bosi yupo, binti ameitwa kwa sababu amevaa night dress, aende huko kama vipi akafanyiwe mchezo aliwe. Binti anaingia, anajua hamna bosi chumbani, ghafla anamkuta bosi. Binti anasema nisamee bosi, sikujua kama uko huku ndani, nimeambiwa kuwa upo, nije nitandike kitanda, naomba unisamee sana. Bosi anamwambia usijali, hakuna shida yoyote, unaogopa kitu gani? Mimi nimekuita, njoo, unataka kukimbia nini? Bosi anajaribu kushusha voko, anashusha saundi, yuko ndani ya taulo, binti ajichanganye tu wakichape. Kiukweli binti macho makavu alimwambia bosi, nimeshakataa mara ngapi? Binti amefumba macho kabisa, hataki kumwangalia bosi namna alivyovaa, bosi asija hata akavua nguo, na akamwambia macho makavu, macho macho, mimi siwezi kuwa na wewe wala siwezi kufanya hicho unachokitaka, mimi na wewe ni mbali mbali bosi, utanisamee sana. Binti akarudi chumbani, akaja tena kuendelea kumwomba Mungu amsaidie. Sasa mida hii kulivyokucha leo asubuhi, wana wakaanza kupiga stori. Walipiga sana stori, wanavyozungumza ni vitu vingi, na mwamba akaambiwa na binti, kwa nini asijaribu kuwa mtumishi wa Mungu? Kwa nini asipende na yeye kujumuika na binti kwenye swala la maombi, wakae wazungumze kwa pamoja? Kulivyokucha leo asubuhi, bosi ametoka kazini, kaokota kimada kaja naye. Kimada mwenyewe ndio yule ambaye alikuwa anaishi nyumba moja na huyu binti alikuwa anamshauri kama vipi alegeze miguu kwa bosi anayetaka kazi, ili kama vipi binti aipate kazi. Anashangaa, we unafanya nini hapa nyumbani kwa wanaume hadi usiku? Unafanya nini? Bosi anamwambia huyu ni mtumishi wangu hapa ndani, ananisafishia nyumba yangu. Anambia he, mashauzi yote unajifanya hutaki kujiuza, eti unakuja kuchukua kazi ya kuosha vyombo, unaosha vyombo, unakataa kazi za maana. Mambo alikuwa ni mengi, muda ni mchache. Bosi akapandisha kwenda chumbani na ule mzoga wake aende kuula. Binti akabaki anatafakari na akasema, asante Mungu maana umenionyesha hii. Nimeshajua kumbe yule ambaye nilimuona ni sahihi kweli ni sahihi. Vipi kama ningemtaka huyu bosi, huenda angenitia kwenye matatizo. Ndio maana sisi hatupendi kabisa kuwa na wanaume mabosi, wanadharau sana. Bora huyu maskini mwenzangu, tutapambana na tutafika kwenye hatua nzuri ambayo Mungu atatufanikisha kwa pamoja. Leo wana wakiwa wamekaa hapa wanapiga stori, jamaa anamwambia mfanyakazi wake, funguka mzee, mbona hutaki kufunguka? Na kuona kabisa una hisia za wazi wazi kwa yule mwanamke. Kwa nini usimwambie? Mwambie wazi wazi, macho macho, kuwa unampenda sana. Mwambie kila kitu, hakuna sababu yoyote ya kumficha, kwa sababu hivi unavyofanya unazidi kuumia. Jamaa anasema bado naona kabisa mitego yangu ambayo namtega huyu mwanamke haijatimia. Ikitimia hii mitego ndo naweza nikasema yes, naweza nikamwambia. Ngoja tujaribu tena kumtega zaidi. Sasa ngoja nikufungue ambacho kinaendelea hapa. Aliyekuwa bosi wa hii nyumba ni huyu mwamba ambaye ni mpishi. Huyu mwingine ni mfanyakazi wa huyu. Ila bosi alishawahi kupigwa matukio huko na wanawake kiasi kwamba akapigwa matukio ya kutosha, wanawake wakija wanaangalia hela. Kwa hiyo bosi anataka apate mwanamke ambaye ni mwanamke atakayempenda katika namna ambayo wengine wanashindwa kumpenda. Ndio maana ameamua kujifanya kuwa mfanyakazi wa mfanyakazi wake wakati yeye ndiyo bosi. Akamwambia hawezi kufunguka kwa sasa hivi, wampe tena binti mitego mingine ili waone kama binti atatoboa. Mtego unaofuata ni huu hapa. Zikawekwa pesa nyingi sana chumbani kwa bosi. Binti wakati anaenda kusafisha anakutana na kibunda, ana shida na hela na matatizo kibao. Akakutana na hichi kibunda, binti akakishika. Yaani wale walikiweka waone binti ana tamaa kwa kiasi gani. Dola 100 100 zimepangwa pamoja, ziko nyingi za kutosha kabisa. We, nafanyaje hapa? Mbona kama nipelekea moto, mimi nifanyeje? Alichokifanya binti sisi hatujui. Zaidi aliendelea na zoezi lake la usafi, wana wanamchungulia wako pembeni, ehe, ameshatoka mle. Sasa huu ndo wakati wa kujua kama binti ameufaulu mtihani au hajaufaulu. Ana tamaa au tamaa nyuma, mauti, au anajua kuwa mauti mbele, tamaa amerudisha nyuma. Bwana we, haijapita muda wana wakaingia mpaka chumbani. Wanafika chumbani hela hamna. Jamaa anamwambia mfanyakazi wake. Sasa hapa bosi ni mfanyakazi, mfanyakazi ni bosi, iko vice versa. Bwana we, jamaa anamwambia unaona mimi nilikwambia tumtege mtego huu. Unaona huyu hapa amenasa kwenye huu mtego. Si mwema wala si mtu kama namna ambavyo ulikuwa unamfikiria. Si unaona huyu hapa ameshakaa tayari kwenye mfumo, hakuna mtu hapa. Jamaa anamwambia tumuite. Tumuite na tumwambie kiukweli tumemtega na amejaa kwenye mfumo. Bosi alifoka na akamuita akasema, nimeweka pesa zangu mle ndani, alafu natafuta pesa hazipo. Wameitwa wote wanafokewa. Hela zangu zimeenda sehemu. Nani aliyechukua hela zangu? Huyu mpishi nimemuuliza amesema hela hajachukua. Wewe nani amechukua hela zangu?
Binti akasema, bosi samahani, hizo pesa nimezikuta pale juu wakati nasafisha, mimi nikazitoa zile pesa nikaziweka kunako drawer yako, ndo pesa na uhakika mbona tumetafuta hatujaona, hebu nenda ukaangalia hizo hela kama zipo. Anakuja mpishi anarudi na bahasha, pesa zipo, haijachukuliwa hata shilingi 10. Mpishi ambaye ndo bosi ye mwenyewe akapagawa, na binti akasema, mama yangu alinifundisha na hii imekuwa ndo desturi na tabia yangu, cha mtu mavi. Pia ni heshimu sana kitu kisichokuwa cha kwangu, kwa sababu hakitonisaidia chochote, kitakachonisaidia ni cha kwangu ama kilicho haki yangu. Binti akateleza akawaacha wanaangaliana, wanaona baba huyu ndo mwanamke ambaye namtaka. Sasa bosi mwenyewe anakaa na tabasamu tu, anasema, Mungu umeniletea chaguo la moyo wangu, hakika huyu mwanamke ndo chaguo la moyo wangu. Mwamba usiku anatamani aje amgongee mlango wazungumze, maana binti bado hajui kitu chochote. Binti anaongea na mama yake, mama anazidi kumwambia mpaka sasa hivi mwanangu bado tu hujaniambia kama umeshapata mwanaume. Binti anamwambia, mama usijali, nikipata mwanaume nitasema. Mama, mbona unanipa pressure mimi ya kutafuta wanaume huku Lagos ni ngumu sana kupata wanaume. Mwamba anasikia, anajua kumbe binti pia hapo alipo anatafuta mwanaume ambaye atamuoa. Maelezo yote alikuwa akiyasikia, akaona da, mbona kama ni wakati sahihi kabisa, Mungu ananiletea mtu sahihi. Binti akaendelea sana kumwambia huyu mpishi kuhusiana na neno la Mungu, na anatamani kumbadilisha mpishi na yeye awe mtumishi wa Mungu. Mpishi anashindwa kulala, mawazo yake yote anamuwaza binti. Usiku anakuja anamgongea mlango, anashindwa kufunguka kumtaka, anashindwa kufunguka, amfungukie kama vipi, amtie voice. Yani anakuwa anazunguka zunguka tu, anaanzaje kumchana? Mwamba ni kama anajishtukia sana kumchana huyu binti. Wakaitana pamoja hapa, ilikuwa ni usiku, wakaanza kuomba. Binti anamwombea sana mshikaji, Mungu amsaidie mshikaji, ambariki, amfungulie riziki, ila pia amjalie, ampe roho ya kumkumbuka yeye, ampe roho pia ya kumtumikia yeye. Mwamba naye ikabidi aanze maombi, anaomba Mungu amsaidie, ampe ujasiri, na kama huyu mwanamke kweli ni fungu lake, basi Mungu ampe nguvu na ujasiri, na namna gani atamwambia huyu mwanamke ukweli wa maisha yake, maana yeye si mfanyakazi humu ndani, yeye ndo bosi humu ndani. Vipi mwanamke akijua haya akakataa, itakuwa vipi? Usiku hawalali, kila mtu anamwaza mwenzie. Binti ni kweli kabla hata hajatongozwa ni ameshamkubali mshikaji, kwa sababu kwenye ndoto ameshamuona na ameshafanya chaguo na anaona ni chaguo sahihi, lakini namna gani anamwambia ni ngumu. Wakikaa wanakula hapa mezani, wanavyotizamana, bosi mwenyewe anaona hii ngoma tayari mwanangu imeisha. Mwambie tu huyu mtoto ukweli, mwambie hii nyumba ni ya kwako, mwambie kila kitu unamiliki wewe, mwambie hata mimi anayenijua bosi wake ni mfanyakazi wake, ni mfanyakazi wako, wewe ndio bosi wetu. Jamaa anasema atanielewa kweli huyu mtoto? Atasema hakuna namna yoyote ndugu yangu, wewe jaribu tu kumchana, huenda akaelewa. Mwamba anafundishwa kusoma Biblia huku akitafuta namna gani atamwambia binti ukweli. Mwamba akaona sio kesi, akaenda mbali. Mwisho wa siku leo ikabidi akae na binti na amwambie ukweli. Ameshindwa kuzuia hisia zake na anampenda sana huyu mwanamke, anatamani wawe kwenye mahusiano. Binti alivyotongozwa kiukweli alichanganyikiwa na akainuka hapa akakimbia, yani hadi anajishtukia, hadi anaogopa. Mungu wangu, alivyoenda mwenyewe akaanza kucheka, hii Mungu umeniletea huyo mtu, sasa sijui nitafanyeje hapa. Hapa nisije nikaonekana tu kama kikahaba. Hii nijifanye kama namzungusha zungusha sijui. Mwamba akiwa yuko jikoni anaendelea na harakati zake za kupika, mchumba akamfuata na akamwambia, ombi lako lilolituma kwangu nimelikubali, lakini sitaki mahusiano ya muda mfupi. Nataka mwanaume atakayekuja kwenye maisha yangu awe wakufa na kuzikana, awe ndo mwanaume wangu wa maisha kabisa, kuanzia leo mpaka huko ahera Mungu atakapokuja kututenganisha, nianze mimi au aanze yeye, ndo uwe mpasuko, ila sio chapa ilale siku mbili tatu. Mwamba si akafunguka akamwambia binti ukweli kuwa sasa kama umeamua hivyo, mimi na mimi nikwambie ukweli tu, hii nyumba ni ya kwangu na mimi ndo bosi, nyie wote hapa wafanyakazi wangu. We mwanamke alikuwa wa moto huyo, hakutaka kusikia kitu, anataka kuondoka. Kwa nini ulinidanganya? Kumbe ni muongo, umenidanganya kwa muda mrefu. Binti akasusa kabisa na akaondoka, akarudi kule geto ambako mlango umefungwa. Lakini amerudi, mlango wake pia umefungwa, bado hujafunguliwa. Yule mwenzie ambaye siku ile alikuja kumpa utamu yule jamaa, anakuja anamwambia, unaona, umetoka kwenye nyumba nzuri, unafanya fanya kazi za ndani, ona unarudi hapa huna hela hata kulipia, watu wafungulie chumba chako. Haikuchukua dakika, amekuja bosi mpaka hapa na amekuja kumbembeleza binti, anaomba warudi nyumbani wakazungumze, yeye ndo mkewe, Anataka kumuoa na sio kumchezea. Ni kutokana tu na matukio aliyopigwa na wanawake ndo alopelekea mpaka asiseme ukweli mapema, maana wanawake wengi sana hufata tamaa ya pesa na sio mapenzi ya kweli. Kama pesa anayo, anachotafuta ni mapenzi ya kweli. Ndo maana alitaka kuhakikisha binti ni mwaminifu na anaweza kuwa kweli wife material na mwenye mapenzi ya kweli kwa mwamba, na amethibitisha hilo. Ndo maana ana struggle na anapambana sana kwenye hili penzi. Binti alipigwa saundi mpaka akakubali. Kwanza wakamuomba Mungu kuwakutanisha, wakakumbatiana na ndoa ikapita kama binti alivyokuwa anaota, na hatimaye akawa mke wa mwamba kwenye nyumba yake, akaacha kuwa mfanyakazi akawa mama mjengo, na wakawa wanamuomba Mungu awajalie wapate hata watoto wa mapacha watatu. Je, na wewe ukilala unaota kweli ndoto njema kuhusu maisha yako? Unajiotea yaliyo mema? Au nyie ndo wale mkilala mnaota mmefungiwa kwenye dumu la petroli afu linazungushwa kwenye mtelemko mkali, unapiga kelele, hakuna anayesaidia kuja kufungua hilo pipa? Au nyie ndo wale mnaota mnakimbizwa na nyoka, yeye nyoka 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 inataka kukung'ata kichwani, unashtuka? Au nyie ndo wale mkilala mnaota nyumba inaungua moto moto, ukikurupuka moto moto, unaambiwa moto nini wewe, mbona una mawenge? Ndugu yangu. Haya, mimi sina la kusema. Tukutane 2026. Hii inaitwa Movie Bank 1. Tukutane movie tamu, alafu tuambiane kwenye comment hapo, wewe unaota nini?